Kadhalika anamalizia na maneno ya Alimamu Shafi'i anaposema, man arada dunya fa alayhi bil ilm. Haya maneno muhimu haya. Mtu ambaye anaitaka dunia basi asome. Unataka maisha mazuri ya duniani basi jitahidi usome hizi shule, uwe makini katika kusoma. Allah atakufanyia wepesi, utapata maisha yako mazuri duniani. Akasema waman arada al-akhirah, na mtu ambaye ataitaka akhera, maisha mazuri ya akhera, fa alayhi bil ilm, basi asome vile vile. Unaitaka dunia soma, unataka maisha ya akhera soma. Waman arada kilahuma, na mtu ambaye atavitaka vyote hivi, unataka maisha mazuri duniani, unataka maisha mazuri baada ya kufariki akhera, basi fa alayhi bil ilmi, mtu huyu takana pia asome vyote utakavyovitaka, usome dini au soma dunia na dini. Ukitaka vyote kwa pamoja, soma elimu ya dini na dunia. Ukitaka akhera, soma elimu ya dini. Ukitaka dunia, basi soma elimu ya dunia. Ukivitaka vyote, soma vyote kwa pamoja.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ويقول أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أيها الناس عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل وعلا، فإن هذه الوصية وصية الله تعالى للأولين والآخرين، حيث قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Enyi Waislamu, jambo la kwanza na kuhusieni, kadhalika na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tutambue ya kuwa huu wasia huu ni wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala kauhusia umma huu, kadhalika na ummati zilizotangulia kabla ya umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah katika kitabu chake, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale ambao wameamini katika nyinyi, walladhina utul ilma darajat, kadhalika na wale ambao wamepewa elimu. Na tunaposema elimu tunakusudia elimu ya kisheria ambayo elimu hiyo ataulizwa atakayeikosa, kadhalika atafaulu yule ambaye atapata elimu hiyo, nayo ni elimu ya dini ya Kiislamu ama elimu ya kisheria. Hii ndio elimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wanapoipata watu au mtu anapoipata elimu hii, basi Allah humnyanyua daraja siku ya Kiyama na hapa duniani. Ayuha nnasu ibadallah, baada ya kuwa hii elimu ya kisheria ndiyo sababu kubwa sana ya kumnyanyua mja Allah subhanahu wa ta'ala au Allah kumnyanyua mja wake, basi shaitan al-la'in akaamua kukaa katika njia hii kwa ajili ya kuwazuilia watu kuipata elimu hii ya kisheria na kuwashughulisha na dunia na kuona kwamba kujishughulisha na kutafuta elimu ya dini ni kupoteza wakati. Hivyo katika mambo ambayo shaitan al-la'in aliyoyaweka, kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala alipomfukuza baada ya kuwa na kiburi, Basi alimwahidi ya kuwa ninapoelekea huko duniani nitahakikisha ninakaa mbele yao, kadhalika ninakaa nyuma yao na kuliani mwao na kushotoni mwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wengi katika hao wanadamu ni wenye kukushukuru. Katika shukurani kubwa ya kumshukuru Allah ni uchamungu, na huwezi kumcha Allah kama hujasoma elimu ya kisheria. Kaifa yattaqi man la yadri man yattaqi, vipi utamwogopa yule ambaye hujui, humjui, humfahamu? Huwezi kumwogopa hata siku moja. Lazima ukae usome, umfahamu huyo Allah ni nani, huyo mtume ni nani, hao masahaba wanaosikika kila siku ni akina nani. Kadhalika baada ya hapo wewe sasa ndipo utaweza kumwogopa, na hakuna kumwogopa Allah bila ya elimu, hilo haliwezekani hata siku moja. Ayuha nnas ibadallah, katika mambo ambayo sheitani ameweka kwa ajili ya kuwazuilia watu kuipata elimu ya kisheria ni akhdhul ilmi anil asaghir, kuchukua elimu kwa watu wadogo, wa ashabi albid'i wal ahwa, na watu wa bid'a, kadhalika na watu wa matamanio. Hawa watu hata siku moja haiwezekani ukakaa chini ukapata elimu yenye manufaa. Tafuteni wanachuoni wa kisunna, tafuteni ulama ambao wameadabika kwa adabu za kisalaf, wafundisheni elimu ya kisheria, na hapo ndipo mtapopata kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na si kumwogopa Allah kwa kufanya bid'a zikiwemo bid'a za mawalid, bid'a mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzifundisha. Hawa watu wa sunna ndio watakao kufundisha hakika ya matendo, watakuelekeza, utajua mutabaa, utajua vizuri ikhlas katika matendo yako. Kwa hivyo unapochukua elimu kwa watu wa bid'a ni sababu ya kufanya ukose elimu ya kisheria, na hii ni sehemu moja katika sehemu tutakazozitaja ambazo shetani ameingia kuwazuilia watu kuipata elimu ya kisheria. Kadhalika, jambo la pili ni adamu tadarruj, kutokwenda kwa hatua, ambalo jambo hili limewasibu baadhi ya wengi katika kusoma, kutofuata misingi ya usomaji, ima kwa kuvamia elimu au kusoma ngazi za juu. Hapa lazima uone kusoma ni kugumu. Uliza wale ambao wamesoma wakuelekeze ni sehemu gani utaanzia ili uweze kufikia level fulani ya kujua ibada yako, ibada ya swala hakadha. Na ndio maana haiwezekani mtu akaanza kujifunza swala kabla hajasilimu. Lazima kwanza asilimu, kisha baada ya hapo afundishwe swala yake. Hivyo hivyo elimu huenda kwa hatua. Anasema Abu Umar ibn Abd al-Barri rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi, haya maneno ameyataja katika mjaladi wa pili ukurasa nambari 166 kwa kusema talabul ilmi darajatun wa rutab, kutafuta elimu kupo kwa madaraja, kadhalika kwa mipangilio maalum. La yambaghi taadiha, haitakikani kuvuka hiyo mipangilio, ukaruka mipangilio hiyo, haitakikani hata siku moja. La yambaghi taadiha, haitakikani kuvuka mipangilio hiyo na daraja hizo. Faman taaddaha, yule ambaye atavuka hiyo mipangilio iliyowekwa, faqad taadda sabila salaf, huyo basi afahamu ya kuwa amevuka njia ya masalaf waliokuwa wakiitumia. Waman taadda sabila salaf, na yule ambaye atavuka katika kusoma kwake atakwenda kinyume na njia walioitumia salaf, basi huyo mtu anapotea, mtu huyo. Ibadallah, jambo la tatu katika mambo tutakayotaja yanayozuilia watu kuipata elimu ya kisheria ni alghururu, kughurika na kichache ulichokuwa nacho, walujub, kadhalika kujiona, kujikweza. Haya ni mambo ambayo yanapokuingilia katika moyo wako, basi inakuwa ni moja kwa moja huwezi kuipata elimu ya kisheria. Hizi adabu, Muislamu utapotaka kuisoma dini yako, basi jipambe na adabu hizi, jiepushe na kiburi, kuwadharau watu, kuikataa haki, jiepushe na ujub. Na ujub ni kujiona kwamba biamalika saliha khairun min ikhwanik, kwa matendo yako yaliyokuwa bora wewe ni mbora zaidi kuliko ndugu zako. Ukijiona una jambo hili, basi hii ndiyo ujub ambayo inamzuia mtu kuipata elimu ya kisheria. Kadhalika walkibr, na kiburi vile vile. Anasema Ibn Jawzi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sayd al-Khatir ukurasa nambari 111, idha mazaja ar-rajulu ilmahu naw'a ru'yatin lin-nafs, mtu ambaye ataichanganya elimu yake na aina fulani ya kujiona yeye mwenyewe, Basi hubisa an idraki sawab, mtu huyu Allah humzuia au huzuiliwa mtu huyu na kufikia hatua iliyokuwa ya sawa. Utasoma miaka mingi lakini hautofikia hatua iliyokuwa ya sawa, kwa sababu elimu iliyokuwa nayo umeichanganya na hivi vitu wanaviita wanachuoni wa aqida kwamba hizi ni qawadihu au ni min al-a'mali allati taqdahu al-umuru allati taqdahu al-a'mal as-salihah, matendo ambayo yanachafua matendo mema. Ndio hivi kiburi, kujiona na dharau. Hivi vitu vinaiharibu elimu ya kisheria, elimu ya dini ya Kiislamu. Ibadallah, jambo la nne ni istijalu thamar, kuharakisha matunda katika kusoma. Kuona kwamba unataka usome kwa muda mfupi uone mabadiliko. Hapana, miaka miwili, miaka mitatu, hapana, bali unavumilia zaidi na zaidi ya kuvumilia, kama Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wake, wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka utakapokufikia umauti. Na hii ndio hakika ya kutafuta elimu. Watu walikuwa wakimuuliza Imam Ahmad ibn Hanbal, ila mata tatlubu al-ilm, mpaka lini wewe unasoma elimu ya dini? Kila siku utakuona waenda warudi, shida iko wapi? Faqala al-ilmu min al-mahdi ila al-lahd, elimu inaanzia tangu kwenye mbeleko mpaka kaburini. Ndo hapo sasa utaacha kutafuta elimu. Lakini madamu upo hai, madamu upo hai una afya yako, basi elimu wewe kwako ni lazima kusoma elimu ya dini. Na kadhalika istijalu thamar wa adamu sabri wa tahammul waqt at-talab, na kutokuwa na subra na kuvumilia wakati wa kusoma. Elimu ina vikwazo na maudhi, kuna kero, zote hizi zinahitaji mtu avumilie katika kusoma. Jambo la tano ni at-taswif, kungojea ngojea. Na kama wanavyosema kwamba at-taswif jundu shaitan, kungojea ngojea ndio katika wanajeshi wa shaitan, majeshi ya shaitan, kusema kwamba nitafunga kesho, nitaanza kusoma kesho. Hizi ni katika wanajeshi wa shaitan al-la'in, wal-iyadhu billah. Kadhalika wat-ta'khir, na kuchelewa, watamanni dhunub, kutamani kufanya madhambi, kudumu katika madhambi. Sigara nitaacha kesho bana, nitaacha kesho, mpaka hivi hivi mauti unakufikia ukiwa katika tamani dhunub na kuchelewa chelewa. Wal maasi, kadhalika na maasi, yote hivi vinasababisha mtu kupoteza elimu ya kisheria. Jambo la mwisho katika hotuba yetu hii ni dunumu himma, himma iliyokuwa ya chini, himma iliyokuwa kana kwamba mtu hasomi leo soma, kesho ameacha. Hizi himma zilizokuwa za chini pia ni katika vitu ambavyo shetani ameviweka kwa watu ili kuwakosesha elimu ya kisheria, elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo fatajidu talib yaqna'u biyasiri almalumat, utamkuta mwanafunzi anakinai kwa kichache katika maalumati, kasoma miaka miwili miaka mitatu, huyo kachoka kusoma, kwa kichache alichokisoma anakinai kitu hicho. Hapana, aya hii ndio inazidi kutuhamasisha alioambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, wewe utakapokufikia yaqin ambaye ni umauti kama alivyofasiri wanachuoni, ambao ni umauti, utakapokufikia basi wewe wajibu wa kusoma umekuondokea. Idha akhadha Allahu ma wahaba saqata ma wajab, Allah anapokichukua alichokitoa basi kinadondoka alichokiwajibisha. Anapochukua uhai wako basi kutafuta elimu kwako kunadondoka, inakuwa sio lazima tena kwa sababu umefariki. Lakini tofauti na hapo ni wajibu kutafuta elimu ya kisheria. Ayuha nnasu ibadallah, anasema al-Imam Ibn Abd al-Barri rahimahullahu ta'ala katika kitabu kile kile Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi, mjallad wa kwanza ukurasa nambari 103, anasema al-Imam Ibn Abd al-Barri Abu Umar, la arhamu ahadan karahmati lirajulain, simuonei huruma yeyote kama ninavyoonea huruma watu wawili. Rajuli, mtu wa kwanza ni mtu ambaye yatlubu al-ilma wala fahma lahu, anatafuta elimu muda mwingi lakini hana anachokifahamu, na hii inahitaji kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala katika kusoma elimu ya dini. Amemjalia uwezo wa kutafuta elimu lakini akawa hatafuti elimu, ima kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kuchelewa chelewa na kusema nitasoma baadaye, nitasoma baadaye. Hatimaye Allah anamchukua, anakuwa ni mwenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah haqqa hamdihi wassalatu wassalamu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa jundihi. Ayuha an-nasu ibadallah, i'lamu anna ash-shaytan
Yuhawilu jihadan wa bikulli wasila an yasrifa almar'a wa yasuddahu an talabi alilmi alshar'i liyabqa jahilan. Tambueni enyi waja wa Allah, jishughulisheni na kazi, shughulisheni na kutafuta elimu ama kutafuta dunia, lakini tambueni ya kuwa ashaitani, shaitani huyu ambaye Allah akamfukuza, ambaye Allah akamsifu kwenye Qur'ani ya kuwa yeye yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, shaitani ambaye anakuoneni yeye na kabila lake, yeye na watu wake katika sehemu ambazo nyinyi hamumuoni. Allah akamalizia kwa kusema inna ja'alna ash-shayatin awliyaa lilladhina la yu'minun, hakika sisi tumewajalia mashaitani hawa mashayatin ya kuwa ni marafiki wa watu ambao hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah anaendelea kusema waman yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasaa qarina, mtu ambaye ataamua kumfanya shaitani kuwa ni rafiki yake, basi huyu mtu kakosea vibaya sana katika kumchagua rafiki. Shaitani siku ya kiyama atawakataa watu na kuwakataa kabisa kwamba nyinyi hamkuniona, kwa hivyo mimi siwezi kukuteteeni na wala nyinyi hamwezi kunitetea mimi. Kwa hivyo kabla ya kufikia hatua hiyo ya kuanza kuzozana na shaitani siku ya kiyama, basi chukua jukumu zima la kupambana naye hapa duniani. Ukipambana naye kufaulu, basi Allah atakulipa malipo yaliyokuwa makubwa, kwa sababu unapambana na adui ambaye humuoni, yeye anakuona. Kwa hivyo ni jihadi iliyokuwa kubwa. Ibadallah, katika vitimbi vya shetani ambavyo anaviweka katika akili za watu, yuhimu al-abda bi annahu sayatlubu al-ilma fi al-mustaqbal, humpa dhana na wasiwasi mtu ya kuwa atatafuta elimu mbeleni, baadaye atatafuta elimu, atasoma dini yake. Anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kila siku anaonekana msikitini anaswali, lakini anavyoviharibu ni vingi kuliko anavyovitengamaza. Hii ni kwa sababu gani? Ya kukosa ilmu ya sheria. Ma amila amilun bi'amalin ala jahl illa kana ma yufsidu akthara mimma yuslihu, hakuna yeyote aliyemwabudu Allah kwa ujinga isipokuwa kila anachokiharibu ni kikubwa kuliko anachokitengamaza. Ili uepukane na mambo kama haya, hudhuria durusi za msikitini, za usome fiqh yako, uijue fiqh yako ya madhhabu yako, ujue Uislamu wako uliokuwa ni sahihi, ili muepuke sheitani. Kwa hizo hizi anazoziweka sheitani kwamba watu wanawapa wasiwasi ya kuwa utatafuta elimu mbeleni, au baada zawaj, au baada ya kuoa, kwamba acha sasa hivi ufanye biashara fulani, uendeshe bodaboda, ufanye kazi fulani, ukishaoa basi utashughulika na kutafuta elimu yako ya dini ya Kiislamu. Hii sio kweli, kwa sababu mtu anapooa anaingia katika majukumu, kadhalika unapobeba majukumu fulani yanakuwa yanakusababishia kuikosa elimu. Kwa hivyo nyinyi ambao bado umri wenu unaruhusu kuisoma elimu ya dini, tengeni wakati msome elimu yenu ya dini kwa wingi. Ama wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawajalia wakati huo, basi angalau jitahidini hata siku chache chache muhudhurie katika madaris za elimu ili muweze kujua Uislamu wenu na muepukane na shetani al-la'in. Kadhalika au anamwambia au baada takharruj, au baada ya kumaliza masomo fulani unayosoma, wewe msoma kwanza masomo haya, ukimaliza utaenda kusoma dini yako. Hizi ni dhana. Soma kwanza upate ajira, ukimaliza hapo utaenda kusoma dini yako. Haiwezekani ibadallah, hakuna anayejua atafariki siku gani. Au baada alhusuli ala alwadhifa, au baada ya kupata kazi, sema bana, nikipata kazi fulani nitaisoma dini yangu. Hizi zote ni dhana ambazo haziwezekani kutokea. Wahakadha, na hivi hivi ubaki akikaa hivi hivi. Fatanqadi ayyamul umr fi alghaflati wa daya'i alawqat, anakaa hivi hivi mpaka umri unapotea katika kughafilika na anapoteza wakati mwingi katika mambo mengine, wala haisomi dini yake. Jambo la pili katika mambo ambayo shetani vitimbi vyake ni yuzhidu almar'a an talabi alilm, humsababisha mtu kuwa na nyongo, elimu kuipa nyongo, elimu ya kisheria. Anamwambia bana, haiwezekani wewe kusoma. Wayuhimu alayhi, na anampa dhana anna tullab alilmi kathirun, ya kuwa wasomi wa dini wapo wengi, mashekhe wapo wengi mitandaoni. Walan yahtaja ilayhi ahad, ya kuwa hakuna yeyote atakayemhitajia katika jamii hii. Mashehe wapo wengi, wa kuhutubu wapo wengi. Sasa inakuwaje mimi nijipinde hali ya kuwa watu wa kufundisha wapo kibao? Hapana, huyo ni sheitani. Ibadallah, angalieni namna ya kupambana naye sheitani. Kadhalika anamwambia wa anna alilma lan yughayyira shay'an min alwaqa'i almu'asira, na kwamba elimu hii anayosoma haitobadilisha chochote katika matukio ya kisasa. Sasa hivi kuna mambo yanahitaji kufanyika, dini haihusiki, mambo ya kidunia.
Dini haihusiki. Kusoma dini mtu hawezi akatengeneza gari, hawezi akafanya, hawezi akaendesha ndege, hawezi akafanya hivi. Zote hizi ni dhana ambazo sheitani huwawekea watu wasisome dini yao, bali waweza kusoma dini na kazi zingine ukafanya na inawezekana. Na jambo la mwisho tunalomalizia nalo, ihamul mar'i, kumpa dhana mtu biannahu la yumkin an yahfadha alquran, ya kuwa yeye haiwezekani kabisa kuhifadhi Quran wala hadith na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa liannahu bati'ul hifdh, kwa sababu eti yeye ni mchache wa hifdh, hifdhi yake ipo duni, ipo chini. Umwambie haiwezekani, hata ukasoma miaka 100 haiwezekani. Wa anna indahu ma yakfi, na katika kichwa chake anayo yanayomtosha katika akili yake. La yakbalu ziada, akili yake haikubali ziada hata kidogo. Kwa hivyo hizi ni dhana ambazo shetani anaziweka kwa watu kuwaondosha katika kuitafuta elimu ya kisheria. Kwa hivyo tufahamu ya kwamba vyovyote utakavyojishughulisha na dunia, basi Allah hukupatia, kama anavyosema Allah katika Qur'an katika surat Hud aposema, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum. Allah anasema yule ambaye atakuwa anaitafuta dunia na mapambo yake, zile starehe zinazopatikana katika dunia, wazinataha, na mapambo yake, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, tunawafanyia wepesi na tunawapatia yale matendo yao katika hii dunia. Allah hakudhulumu, wa hum fiha la yubkhasun, wala hawadhulumiwi hata kidogo. Unafanya biashara na faida unapata, lakini fahamu Allah anasema ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hao ni watu ambao hawana akhira chochote isipokuwa moto, isipokuwa moto ndio unawasubiri akhira. Kadhalika Allah anauliza katika surat Al-Qasas, afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqih kaman matta'nahu mata'a al-hayati ad-dunya, hivi yule ambaye tumemwahidi ahadi iliyokuwa nzuri, ahadi nzuri ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anauliza hivi mtu ambaye tumemwahidi ahadi nzuri ambayo ni pepo, kama mata'nahu mata'a al-hayati ad-dunya, hivi je ni kama mtu ambaye tumemstarehesha na maisha ya dunia, thumma huwa yawma alqiyamati min almuhdarin, kisha akawa mtu huyu siku ya kiyama ni katika watu wa motoni, watu waovu. Watu hawa hawafanani. Utaishi maisha magumu duniani, lakini akhera utaishi maisha ya raha. Hakadha, sio ajabu busul labibi wa tibu aishi alahmaqi, kuwa mtu mwenye akili, mtu anayefanya ibada ana maisha yasiyokuwa mazuri, lakini mtu muovu ana maisha mazuri. Hizi ni kadari za Allah, lakini huyu afahamu ya kuwa kwa Allah hana chochote. Kadhalika anamalizia na maneno ya alimamu Shafi'i anaposema man arada dunya fa alayhi bil ilm. Haya maneno muhimu haya. Mtu ambaye anaitaka dunia basi asome. Unataka maisha mazuri ya duniani, basi jitahidi usome hizi shule, uwe makini katika kusoma. Allah atakufanyia wepesi, utapata maisha yako mazuri duniani. Akasema waman arada al-akhirah, na mtu ambaye ataitaka akhira, maisha mazuri ya akhira, fa alayhi bil ilm, basi asome vile vile. Unaitaka dunia soma, unataka maisha ya akhira soma. Waman arada kilahuma, na mtu ambaye atavitaka vyote hivi, unataka maisha mazuri duniani, unataka maisha mazuri baada ya kufariki akhira, basi fa alayhi bil ilmi, mtu huyu ndakana pia asome vyote utakavyovitaka, isome dini au soma dunia na dini. Ukitaka vyote kwa pamoja, soma elimu ya dini na dunia. Ukitaka akhera, soma elimu ya dini. Ukitaka dunia, basi soma elimu ya dunia. Ukivitaka vyote, soma vyote kwa pamoja. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.